Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mgombea wa Mapinduzi ambaye pia ni mgombea wa chama cha kupitia Chama cha Mapinduzi, tarehe 29 Chama cha Mapinduzi ndio jambo letu cha kukuchagua kuendelea kuwa rais wa Zanzibar na Mapinduzi ili nchi hii iendelee kuwa na amani. Lakini mimi nataka niwaambie Wazanzibari wenzangu, mimi ndio shuhuda, mimi ndio naibu waziri wa afya wa Zanzibar. Mimi wakati nakuja nchi hii kutoka diaspora, kimoja nilikiona kitanishinda kwa sababu ya hali ya afya. Dkt. Mwinyi, tunakushukuru sana kwa kujenga mahospitali ya wilaya, kila wilaya leo umejenga. Lakini kama si hilo, Mheshimiwa Rais amejenga mahospitali ya wilaya kujenga kila wilaya, yapo hayapo? Mheshimiwa Rais, kama hilo halitoshi, umejenga hospitali ya historia nchi hii, hospitali ya Lumumba. Ipo haipo? Wakati kama huu tunataka kuvunja hospitali ya Mnazi Mmoja, wananchi wale wangekwenda wapi? Lakini leo wamefurika, wapo katika hospitali ya Lumumba. Hospitali ina vifaa, ina madaktari, ina wataalamu, ina dawa, tena zinazokwenda na wakati. Nani kama Dkt. Mwinyi? Nani kama Dkt. Mwinyi? Lakini kama hilo halitoshi, tumeanza kujenga primary health care katika kuweka uzuri, na hospitali ya health centers yameanza kujenga mbalimbali na mengine yameanza kutumika. Mfano, tazama pale Amani, Tunguu, kote kuna mahospitali. Yoyote Mzanzibari na mtu asioishi Zanzibar aliyekuja hapa miaka 4 iliyopita akiona maendeleo yanayopita katika hali ya afya utashangaa, hiyo ni Dkt. Mwinyi. Lakini kwa mfano upande wa Pemba, nakumbuka mzee mmoja anaitwa Mzee Selemani, naomba mheshimiwa alinipa salamu zako, salamu hizo naomba niziseme leo. Alikuwa pale kitongoji, nilikwenda siku kuna operation ya macho, akaniambia yeye Mzee Selemani ni nasi ambaye kafanya kazi Tanzania bara kwa miaka 27. Anasema hakuwahi kuona Pemba hata siku moja kuna ICU, lakini leo Pemba kuna ICU katika hospitali 4. ICU Micheweni na vitanda 10, ipo haipo? Abdalla Mzee Pemba ICU ndio ilikuwa hospitali ya rufaa, lakini ilikuwa haina ICU, lakini leo ina ICU za aina tatu. Kuna ICU ya wanawake, kuna ICU ya wanaume, kuna ICU ya NICU katika hospitali ya Abdalla Mzee Pemba. Lakini vitongoji na kwengine kokote leo kuna ICU. Hii imagine katika nchi mfano Pemba kulikuwa kuna mahospitali lakini hakuna ICU, maana yake nini? Lakini kama hivyo halitoshi, Dkt. Mwinyi nakushukuru, mahospitali yale yana vifaa tiba, yana dawa, lakini pale ukifika kinakupa chakula tena kwa menyu. Uongo kweli? Siku moja mwananchi mmoja aliniambia, mheshimiwa, bora niishi hapa hapa kwa sababu hapa napo chakula milo mitatu tena inakuwa na wakati. Kweli si kweli? Anasema mchana nimepata mayai, nimepata dafu, nimepata maji ya chupa, anataja kapewa juisi. Kwa jinsi Dkt. Mwinyi tunavyokushukuru sana wananchi wa Zanzibar. Lakini mimi mwanasiasa mpevu sana, siwasimliwi mtu hoja, lakini kuna jambo nataka nieleze na wenye akili watanifahamu leo. Nchi za wenzetu mfano Uingereza, Marekani, Canada, Sweden, Rwanda, Ghana zilifanya utafiti zikagundua nchi hizi zina changamoto za upatikanaji wa pesa ili ziweze kuendesha huduma ya afya. Nchi kama Uingereza wana direct tax, yaani sio kusema kitaalamu sana, wanakata kodi moja kwa moja kutoka katika kodi ya taifa inakwenda katika mfuko wa afya unaitwa NHIS. Na Zanzibar, Dkt. Mwinyi nakushukuru sana kwa kuja kuanzisha bima ya afya sana. Watu wengi hawajui maana yake nini, lakini kwa wenzetu huduma za afya hizi leo ulikuwa unakwenda mahospitali unapewa damu katika gloves ukapima rahma, uongo kweli? Unaandikiwa dawa 6, unapata dawa 2. Hata kama mgonjwa wa presha umeandikiwa dawa zote za presha upate, hupati, mtu mwenyewe mnyonge, maana yake nini? Si ukafe. Lakini Dkt. Mwinyi amekuja kuokoa uhai wa watu, lakini kuna mtu mpuuzi au mpumbavu anajua, anafahamu, lakini adabu tu hana. Sasa leo nataka niseme kwamba mfuko wa bima ya afya kwanza sio bima. Akatizame sheria namba 1 ya 2015.
23. Sio bima, ni mfuko wa huduma za, mfuko wa huduma za, kwa Kiingereza kama elimu inaitwa Universal Health Coverage. Sio bima jamani, ni mfuko wa huduma za. Rwanda kila mfanyakazi anachangia 7% na serikali inachangia 7%, anachangia 14%. Zanzibar kila mfanyakazi wa serikali anachangia 3.5% na serikali inachangia 3.5%, inakuwa jumla 7%. German kila mfanyakazi anachangia 8% na serikali inachangia 8%, 16%. Ndio maana huduma zao zetu zimekuwa nzuri. Halafu afya ni investment. Alipoulizwa rais wa Marekani alisema hivi, ili taifa lolote liendelee lazima tuwe na huduma bora, huduma nzuri za afya. Na mwanadamu hujui changamoto ya afya mpaka umwe uongo kweli, au aumwe mzee wako au mwanao. Lakini mtu huyo anasema, ukimwangalia wewe ana insurance, ana bima tatu, ana bima ya bima chungu nzima, ana mfuko wake. Anasema leo Dr. Mwinyi kaanzisha mfuko wa huduma ya afya, anachonga, ana maneno, hana adabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajua akiumwa akatibiwe wapi. Dr. Mwinyi yeye akisema wazi wazi, sio tuna akili, sio tunafahamu. Zanzibar imekuja kuitoa mashimoni katika kuiletea huduma ya afya bora. Leo ukienda hapo Itimai unawakuta watu alhamdulillah wanarizika, wanapata dawa zote. Kama kaandikiwa sita anapata sita, uongo kweli? Vipimo anapata x-ray, maabara kule masaa mawili anapata. Kama binadamu, watu wa huduma wetu baadhi yao wanazo changamoto, mimi sikatai, lakini generally huduma ya afya iko vizuri. Sasa mtu pesa hizo zitapatikana wapi? Mfano katika COVID tumeona hapo watu Ujerumani wenyewe wanatafuta dawa za COVID, na huku COVID ipo na pesa hakuna. Kama si mfuko wa bima ya afya kuanzishwa, tungepata wapi? Tungekufa tu. Atakuletea mzungu vifaa ya mwenyewe mihitaji, hakuletei. Lazima tuna source zetu za income katika kuendesha huduma yetu ya afya. Kusaidia watu wamechoka kusaidia, lazima tufike pahali tujisaidie wenyewe, na the only way kujisaidia ni kuchangia huduma ya afya iwe bora. Huduma ya afya ni investment, lazima tuwekeze katika huduma ya afya, tena tuwekeze heavily ili tuweze kutoa matibabu bora, matibabu yaliyotukuka mtu anapoumwa. Hakuna kitakachotuokoa kama si mfuko wa huduma ya afya. Mheshimiwa Rais, nchi zilizoendelea zote duniani zina mfuko wa huduma ya afya, wana helikopta sasa hivi. Ukiuma inakuja helikopta kukuchukua kwa sababu zinapatikana katika mfuko wa huduma ya afya. Unachokaza leo mtu anakwambia wao sijui wanaolipa, lazima ulipe, uchangie, ulipe, unachangia. Nani katika sie hapa Zanzibar anaweza kuchangia huduma ya afya, kulipia huduma ya afya? Aga Khan kufanyiwa dialysis siku moja tu, shoti moja ni 880,000, na mwanadamu unazihitaji mara tatu kwa wiki, unazo. Leo Lumumba tunakufanyia dialysis bure. Kufanyia dialysis Dar es Salaam tu unafanyia dialysis 295,000, unazihitaji mara tatu kwa wiki, almost 1 million unazo. Lumumba tunafanyia bure. Pemba kulikuwa hakuna dialysis, ilikuwa ukiumwa Pemba unajulikana usharogo shangamu, kumbe figo ina matatizo, unatafutia mtu shamba, baada ya miezi miwili inakufa. Leo Dkt. Mwinyi ameweka dialysis Pemba, ameweka ICU Pemba, pia unakuja unasema si una adabu. Sasa leo si shehe, lakini leo utaomba dua kwamba yule ambaye anakuja kuisema vibaya sekta ya afya ambayo Dkt. Mwinyi kwa ubinadamu kabisa ameileta pazuri, leo kilaza Lumumba unasema alhamdulillah, huyo si binadamu mwema, ni mnyama kabisa. Kwa sote pamoja tumwamini na tumwombee dua Mwenyezi Mungu amjalie, ampe na kumpa na wanadamu wote ni mashahidi. Nani kama Dkt. Mwinyi? Nani kama Dkt. Mwinyi? Halafu mtu anakuja hapa Zanzibar anasema oh, nikiwa rais whatever and whatever nitaondosha Lumumba. Lumumba pako, Lumumba tu wenyewe.
Amefanya basi wewe ngoja uwe rais uje ufanye unavyotaka, kama utakuwa manake utakuwa. Na najua bibi yangu kaniambia, mwenye kutamani hawi mpaka kiama. Kwa hiyo kusema wasiwasi, wala usipate shida, pata kwanza halafu fanya, lakini naamini hawi mpaka kiama. Wako wangapi walitamani kuwa rais wamekuwa? Sasa Lumumba yetu itabakia, itaendelea kuwepo pale pale, na ile itajenga historia kwa kesho, kesho kutwa na mtondogoo wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Mimi ni wakili naposema jemedari wa maendeleo au diaspora, najua alichokifanya hapa Zanzibar. Amefanya mambo makubwa ambayo kwa kipindi cha miaka mingi hayajafanywa. Leo kila unapopita kuna barabara hakuna. Nimezaliwa Amani miaka 50 iliyopita, uwanja ule wa Amani ulitarajia uwe vile vile mpaka kiama, usijengwe upya uwanja huo wako. Nchi inaendelea bwana, lazima kwa kuna mabadiliko, maana yake change for the better, kama ni maendeleo. Sasa leo unataka uwanja wa Amani ubakie vile mpaka kiama, why? Haiwezekani, haiwezekani. Sasa Dr. Mwinyi, maendeleo ni mabadiliko mema. Umekuja kuwaletea mabadiliko mema Wazanzibari. Tunakushukuru sana, na naamini tarehe 29, tarehe 29, tarehe 29 saa 2:30 ya asubuhi, Wazanzibari wenye akili, wenye kupenda maendeleo, Wazanzibari wema wote watakuchagua tena. Mpaka kuna watu wengine siku hizi washaingia akili, wanasema wewe Dr. Mwinyi ana hatari kwa maendeleo, walikuta mabati, leo mabati yamegeuka maendeleo. Ndio tunavyotaka mambo kama hayo. Tunamshukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atakulinda, atakuepusha na mahasidi. Na mimi bibi yangu ananiambia ukimwona mtu mzima akili anazo na tena bibi zuzu, ujue mwanga au mtakiingia kwenye kiwango. Na ukimwona mtoto mdogo ana akili zake lakini amejitia zuzu, akikuwa mtu mzima atakuwa mwanga huo. Sasa waliokuwa wanga hapa Zanzibar wapo na wanaotarajia kuingia kwa wanga wapo. Hao wote ni wapinga maendeleo, wapinga mapinduzi matukufu, lakini hakuna Dr. Mwinyi. Tunakushukuru, Mungu akulinde, Mungu akujalie kila la heri. Tuendelee miaka 5 ijayo, ngoma kuliko ile, na sisi wasaidizi wako wapo, moto chini, mapinduzi, mapinduzi. Sasa mnasema maneno yafuatayo, ndio mtamaliza. Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi, wabunge wa CCM, wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM, madiwani wa CCM, Hassan Diaspora Uwezo. Nashukuru sana, asanteni sana.